Chama cha Mapinduzi CCM, kamati ya siasa mkoa wa Pwani imeadhimisha wilaya Mafia kwa kufanya utalii wa ndani ili waweze kukitangaza kisiwa hicho. Akizungumzia msafara huo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani Ramadhan Maneno ameeleza utalii waliofanya ni kutembelea kivutio cha samaki aina ya papapotwe ambaye nchi nzima anapatikana kisiwani Mafia.
Leo tupo hapa Mafia katika kusherehekea maadhimisho ya kuzaliwa kwa CCM ambayo inatimiza miaka 44. Lakini maadhimisho hayo yameandamana au yameandamana na kufanya kazi zile ambazo za kuangalia ilani ya chama chetu katika kipindi hicho cha umri wa miaka 44. Lakini pia leo tumemalizia swala la utalii ambapo tumeona viingizio vya uchumi wa Mafia vinavyo hasa kwa upande wa uvuvi. Leo tumekuja hapa eneo la baharini kuona uvuvi wa Mafia, uvuvi wa samaki ambaye hayupo dunia, yani kwa duniani hapa unampata Mafia, au kwa Tanzania yuko ukanda huu wa Mafia. Kwa hiyo ni faraja kubwa, yani niseme kwamba tunajivunia.
Naye mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania mkoa wa Pwani Farida Mgomi ameomba wanawake walio ndani na nje ya kisiwa cha Mafia kufanya utalii wa ndani ili waweze kutangaza biashara zao, kwani serikali ya awamu ya tano imeimarisha miundombinu ya usafiri kisiwani humo.
Naye katika kufanya kazi mbalimbali za utekelezaji wa ilani kwa maana ya kukagua, lakini vile vile leo sasa tarehe 5 mwezi wa pili ndio tarehe yenyewe hasa ya kuzaliwa kwa CCM. Ameonelea twende tukaone samaki Papapotwe kama ishara ya kuwaonyesha Watanzania pamoja na duniani kwamba kuna huyo samaki anapatikana wilaya Mafia katika nchi ya Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ni kivutio kikubwa sana kwa watalii. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwaonyesha watu wengine waelewe kwamba huyo samaki kweli yupo, na tumekwenda tumemuona, kwa sababu hata mimi nilikuwa nasikia tu, lakini leo nimemuona kwa macho yangu. Tunashukuru sana kwa kuweza kupata fursa hiyo ya kumuona huyo Papapotwe. Lakini pia nitumie fursa hii kuhamasisha hasa wanawake watenge sehemu ya muda wao waweze kutembelea Mafia. Kuna vitu vingi sana ambavyo wataviona ikiwemo huyo samaki Papapotwe ambaye ni sehemu ya utalii, lakini vile vile huku wanalima sana nazi, kuna vitu ambavyo vya kiutamaduni.
Aidha, mwenyekiti wa vijana mkoa wa Pwani Samaa Saidi amefafanua kuwa Papapotwe ni chanzo kikubwa cha mapato katika wilaya Mafia, pamoja na kuwaomba wananchi na watalii walio nje ya kisiwa hicho wakaribie kuja kushuhudia vivutio vilivyopo kisiwani humo.
Tuko hapa katika wilaya ya Mafia tangia tarehe 31. Lengo ni kuadhimisha miaka 44 ya kuzaliwa kwa CCM. Tumefanya shughuli mbalimbali, tumeshiriki ujenzi wa madarasa, tumeona wagonjwa, yani tumefanya mambo mengi ya kijamii, lakini yote ni kukagua ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini leo ambayo ndio siku yenyewe ya kuzaliwa kwa CCM, tukaona tuje kuangalia utalii wetu ambao unahususa zaidi kwenye swala la bahari. Tumemwona samaki mkubwa kabisa ambaye anaitwa papa kwa jina la Kiswahili, kwa jina la Kizungu tunasema whale shark. Tumemuona na huyu ndiyo ni kipato kikubwa ambacho kinachoingizia halmashauri yetu ya wilaya ya Mafia, kwa sababu samaki huyu au papa huyu ni sehemu pekee ambayo inayopatikana ni ndani ya wilaya ya Mafia, lakini pia ni mkubwa kupita samaki papa wote. Yeye ndio anaongoza kwa ukubwa. Hivyo ni waombe ndugu wa Tanzania wote, tunawakaribisha sana kwenye utalii huu ndani ya kisiwa chetu cha wilaya ya Mafia.
Naye diwani viti maalum tarafa ya Kaskazini Samira Mbwana ameeleza kisiwa cha Mafia kina vivutio vingi vya baharini, pamoja na kuishukuru kamati ya siasa mkoa wa Pwani kwa kufanya maadhimisho kisiwani humo, jambo ambalo wataweza kuzitangaza fursa za utalii zilizopo kisiwani Mafia.
Popote ni kitu tunachojivunia, tunacho hapa Mafia katika East Africa kote, mnyama huyu anaonekana hapa Mafia, na hapa tuna vitu vya baharini ndio vinachotu Tunavyojivunia kama vile tunajua kwamba East Africa yote ni best diving in Mafia Island. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuona, na tukienda kule tuna snorkeling na snorkel, tunaona popote, na chini pia tunakuwa tunaona mambo mengi, mambo mengi ya bahari. Tunashukuru sana kwa kufanya jambo hili katika siku yetu hii ya kuadhimisha miaka 44 ya CCM.
Utalii huo wa ndani waliofanya wameweza kupata fursa ya kuogelea na kujionea hali halisi ya raha za kisiwa cha Mafia. Nikiripoti kutoka kisiwani Mafia, mimi Hadija Waziri, ZBC TV.